Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nipo hapa maeneo ya Kisonge Mapinduzi Square katika maonesho yanayoendelea kufanyika ya wajasiriamali tofauti. Hivyo kujua yanayojiri, ungana nami mtangazaji wako Samira Abdallah Hamis wa VOP Online TV. Kuendelea na maonesho haya, tumekutana na wazee hapa, tutajulisha. Vipi mzee, unaionaje biashara hapa?
Biashara kidogo afadhali, inaenda vizuri, sio sana.
Upande wa mauzo unauonaje, soko linaendaje?
Mauzo hivyo kidogo kidogo, unajua kulingana na hali yenyewe ilivyo ya hali ya hewa.
Lakini wateja si wanakuja wawili watatu?
Wanakuja wateja, wanauliza, wengine wananunua, wengine wanaondoka, hivyo hivyo.
Haya, kwa upande wa changamoto labda katika maonyesho haya mnapata changamoto gani ambazo mnazipitia katika bidhaa zenu?
Changamoto sio sana, sio sana, ni ya kawaida tu.
Haya, asante sana kwa ushirikiano wako. Unaionaje biashara inaendeleaje hapa katika maeneo haya ya Kisonge?
Tunamshukuru Mungu, biashara ni nzuri na mwamko umekuwa sio kihivyo, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa sababu aliye arrange haya maonyesho ni kijana ametaka kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo, kutaka kuwainua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, wateja wanapita mara kwa mara.
Okay, kwa upande wa wateja unasema wanakuwa wanapita mara kwa mara, vipi imekupatia faida ama bado inaendelea kidogo kidogo?
Kwa faida imepatikana kwa sababu hapa tumekuwa kama tumekaa bure. Gharama yake ni ndogo sana, ni sawasawa kama tumeshiriki bure tu. Maana yake kwa gharama ya 20,000 huwezi kuafford chochote. Huwezi kuafford hata umeme wala tenti, lakini yule kijana ameweza kutusaidia kwa kutuweka tu. Kwa hiyo hata ile faida japo sio kubwa sana, lakini tumefaidika.
Haya, kiupande wa kodi mmesema ni 20,000. Vipi mnapata changamoto gani wakati mkiwa mupo katika haya maeneo hapa?
Changamoto kwa kweli hakuna, kwa sababu umeme tunapata vizuri, kuna ulinzi wa kutosha na huduma zozote za kijamii zipo. Hakuna changamoto yoyote tunaipata mahali hapa.
Wanaopenda kuangalia kipindi hichi unawaambiaje?
Kiukweli natamani wote wanaopenda kuangalia kipindi hiki waje hapa kwenye hivi viwanja vya Kisonga, waje waone kuna bidhaa nzuri sana, bidhaa za aina tofauti tofauti, na kuna bidhaa ambazo tumewaletea zingine ambazo hawajawahi kuziona, tunazo mahali hapa.
Sababu mimi kama mjasiriamali ninapokuja kwenye biashara, ninapokuja kwenye maonyesho, sitegemei kuuza tu. Mimi nategemea kufanya biashara ya mtandao. Na hapa kwa kweli imenikutanisha na watu wengi ambao sasa biashara yangu itakuwa hata kwa kimtandao.
Haya, kiupande wa biashara umesema ni nzuri. Vipi katika maeneo haya hapa unakutana na changamoto gani labda ambayo inakukumba katika kufanya biashara yako?
Changamoto ambayo ipo ni changamoto ambayo tuseme, unajua kama hapa ni sehemu ya uwazi. Changamoto kubwa hapa ni mvua.
Vipi unawaambiaje watu ambao wanaendelea kutazama hii TV ya VOP Online TV kuhusiana na bidhaa yako?
Mimi neno ambalo nawaambia ni kwamba wajua, mara nyingi watu wengi wanajua ya kwamba watu wenye ulemavu ni watu wa kuwategemea watu, lakini waelewe ya kwamba sisi watu wenye ulemavu pia tumeumbwa na Mungu na tumepewa vipaji vya aina tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu unamkaribisha kwenye biashara, anapokuangalia tu na hali yako ya ulemavu, anaangalia pembeni, anategemea unataka kumwomba. Lakini kikubwa waelewe ya kwamba Mungu ana vipaji tofauti tofauti na anampa kila mmoja kadri anavyotaka. Kwa hivyo na sisi waelewe ya kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kazi tofauti tofauti. Kikubwa ni kwamba tunachowashauri ni kwamba tunapofanya kazi waje wanunue, watuwezeshe ili tuweze kuendelea kufanya kazi. Kwa sababu wanapokuja alafu hawanunui, ina maana hali inakuwa ni mbaya na kurudi barabarani inakuwa ni jambo la kawaida. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba kwa watu wenye ulemavu ambao wako tayari kujituma, watafutiwe maeneo rasmi, maeneo ambayo hayana changamoto, maeneo ambayo kwa kweli kuna mzunguko mkubwa wa watu, ili waweze kufanya biashara, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi tunao. Kuwa mlemavu sio kushindwa. Kuna hizi mikopo zinazokuja kwa ajili ya watu wenye ulemavu na watu wazima. Naomba ya kwamba sisi watu wenye ulemavu tuna changamoto, kwa sababu unapoenda kununua bidhaa, ina maana ni lazima utafute usaidizi wa kukusaidia kubeba zile vitu. Kwa hivyo unakuta hela nyingi tunatumia katika kubeba vitu, katika kusafirisha vitu. Tofauti na mtu mzima, yeye anapanda daladala, anaenda ananunua vitu, anabeba mwenyewe. Mimi nikinunua vitu dukani lazima nitafute msaada, msaada ule lazima nilipie hela. Kwa hivyo unakuta hata ule wakati wa marejesho hela nyingi zinaenda kwenye kutumika. Yaani nani watu ongeze muda wa marejesho, lakini marejesho ipunguzwe. Isiwekwe ya kwamba kwa vile mmekopeshwa kwa hivyo wote mtalipa kwa kiasi hicho hicho.
Hilo ni ombi langu kwa serikali.
Vipi kwanza, unaionaje biashara ya hapa inayoendelea katika maeneo haya?
Alhamdulillah, hapa ni mjini, bora kukaa unapata kidogo kuliko kukaa ndani, manake hapa ni sehemu ya senta na nategemea siku za mbele tutafanya biashara nzuri.
Kwa upande wa biashara umesema inaendelea vizuri. Vipi wateja wanakuja?
Nashukuru wateja wanakuja wingi, na wengine wananunua, wengine wanauliza, wengine wanatu promise watakuja siku ya mwisho, na tunategemea hivyo, na tunaona muko wa watu wingi, alhamdulillah.
Unawaambia nini watazamaji wa VOP Online wanaofuatilia kipindi chetu hichi kinachoendelea?
Haya, sasa mimi naambia kama yeye mfanya biashara akipata fursa kama hizi asiwache, kwa sababu fursa kama hii ya maonyesho sio lazima uuze, ni kujenga wateja wako. Kama mie nikipata wateja, japo kama hajanunua, nachukua namba yake na muunga kwenye WhatsApp, kwenye biashara na group langu la biashara, na muunga. Siku za mbele anaona vitu vangu, anakuja ananunua. Hii maonyesho sio malengo uuze, malengo ucreate wateja.
Sawa, asante sana kwa ushirikiano wako. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa VOP Online umeweza kujionea mambo mengi sana yanayoendelea hapa maonyesho ya Kisonge. Hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika peji yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Samira Abdallah Khamis wa VOP Online TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.